Jaji Byram Ongaya wa Mahakama ya Ajira na Mahusiano ya Leba ametambua athari za mgomo wa madaktari kwa sekta ya afya. Mgomo huo ambao leo umeingia siku ya 35 umesalia kusitishwa, huku pande husika zikiwemo Wizara ya Afya, Baraza la Magavana, Tume ya Mishahara nchini na Muungano wa Madaktari KMPDU zikitakiwa kushiriki mazungumzo bila masharti.
No amount of intimidation, no amount of threats, no amount of bullying should be used to quieten a worker.
Mahakama imeamuru mikutano yote ya kitaifa ya mazungumzo ifanyike ndani ya siku 30 na wa kwanza ufanyike ifikapo Ijumaa hii ya kesho kutwa. Kisha wadau watatakiwa warejee mahakamani tarehe 17 mwezi ujao wakiwa na mkataba wa makubaliano.
The basic salary part be implemented, that is the part of interns be implemented, that is the part of study leave be implemented, the part of study leave be, or medical cover be implemented.
Ili kurejesha huduma za afya, Hakimu Ongaya ameamuru hospitali zote za ngazi ya 3, 4 na 5 ziwe na madaktari wasiopungua wawili na washauri wa matibabu wawili. Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi na hospitali ya mafunzo, rufaa na utafiti ya chuo kikuu cha Kenyatta, idadi ya wafanyikazi itajumuisha washauri wa matibabu 30, maafisa wa matibabu 50, wafamasia 10 na madaktari wa meno watatu kila kituo. Hospitali ya mafunzo na rufaa ya Mathare itakuwa na washauri wa matibabu 10, maafisa wa afya watatu, wafamasia watatu na madaktari wa meno watatu. Hospitali ya kitaifa ya majeraha ya uti wa mgongo itahudumiwa na washauri wa matibabu 10, wafamasia watatu na daktari wa meno mmoja.
We must have a sit down and a return to work agreement that gives the sanctity of this particular CBA.
Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hii, ilibainika kuwa muungano wa madaktari KMPDU haukujumuishwa katika mikutano ya kitaifa.
If previously government was saying that we have to suspend the strike before we have the whole of nation engagement.
Uamuzi wa leo unaashiria hatua ya kwanza katika kuitibu sekta ya afya iliyo taabani. Ben Kerera, K24, Nairobi.